وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء.
للرسل طه الخاتم، وعلى النبوة خاتم، من الغيث الهطول، روحي فدا تلك اليدي.
وصف النبي المصطفى.
Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'd, ndugu zanguni, karibuni tena katika kipindi chetu cha TV Africa, tukiendelea na kumchambua mtume wetu Muhammad ambaye ni mbora wa mtume. Kama tulivyoona katika mada zilizopita, alisolve vipi matatizo ya kifamilia yake, na alikuwa pamoja wale wakiwa wakimsumbua, lakini hakuwa mkali kwao, alikuwa ni mwenye kusikiliza ushauri, hali ya kuwa kwamba anajua asali ni kitu halali na ni hakina matatizo, lakini waliosikiliza mpaka Mwenyezi Mungu akakuja kumrekebisha. Leo tumekubaliana kwamba tutaanza teaching methodology used by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume ametumia method gani ya kufundisha kama ni mbora wa walimu? Tumesema kama topiki yetu inasema afdalul bashar, mbora wa viumbe, yeye kwanza ni mbora wa mitume, na kama ni mbora wa mitume automatically anakuwa ni mbora wa viumbe wote. Kama ameweza kuwapita mitume, nani tena atakuwa amebakia? Sasa tunasema mafunzo ya kwanza ya Mtume Muhammad katika ufundishaji wake kama mwalimu, alikuwa anafundisha kwa questioning and dialogue. Njia ya kwanza alikuwa akitumia maswali na majibu na kuzungumza, ile debate, yani mazungumzo face to face. Kuna hadithi ambayo imepokewa katika Bukhari ya volume 1971 volume number 3 hadithi ya 1971 na hadithi pia ya namba 411 na page 224. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwauliza masahaba kwamba nani ambaye ni sahaba anakuwa ana hekima kama mti wa mtende, yani anataka kufananisha elimu na hekima kama mti wa mtende. Masahaba wote walikuwa hawafahamu, lakini Abdallah ibn Umar alikuwa anafahamu hilo, lakini kwa kuwa alikuwa amefundishwa na Mtume tabia njema ya kutokosoa watu, akawa amekaa kimya, akaona haya, yeye alikuwa ni mdogo asiongee, hali ya kuwa masahaba wazima wameshindwa kujibu. Na jawabu ya hiyo swali ilikuwa ni mti wa mtende. Basi Mtume swalla salam, masahaba akamwambia Rasulullah, tueleze ni nini? Mtume swalla salam akawaambia ni mti wa mtende, na hali ya kuwa Ibn Umar alikuwa anafahamu ni mti wa mtende. Pia vile vile wakati Mtume swalla salam alikuwa akiongea, alikuwa anaongea kwa pause, yani ile content delivering yake ilikuwa inaenda kwa mapozi. Halikuwa si mtu wa kupiga makelele sana, wala si mtu wa kuongea upole, alikuwa kati ya kati na kati, na alikuwa na make sure kwamba hawachoshi watu wenye kumsikiliza na wala hawafanyi watu wamchukie. Sa Mwenyezi Mungu katika surati Az-Zumar aya ya 9 anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hivi wanakuwa sawa wasiojua na wanaojua? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu anasema sikumtuma Mtume Muhammad isipokuwa, katika hadithi, sikumtuma Muhammad isipokuwa ni mwalimu. Mshairi anasema glory to Allah, you are the best teacher. Utukufu ni wa Mwenyezi Mungu, Muhammad, hakika wewe ni mwalimu bora. You taught early generation the writing by pen. Umewafundisha generation za mwanzo kuandika kwa kalamu. You sent Moses with Torah and to be guided. Umemtuma Musa alayhi salam kwa Taurat, na kwa Taurati yetu watu waongoke. And the son of Virgin Mary to teach the Injil. Na umemtuma Isa ibn Maryam ili afundishe Injil. And you sent Muhammad sallallahu alayhi wasallam with the spring gushing out of eloquent speech. Na umemtuma Mtume Muhammad katika matamshi ya balagha ilikuwa ya juu sana.
Matamshi yaliyokuwa mazuri sana yenye kuvutia. And who gave the drink of hadith and passed the revelation of the glorious Quran. Huyo ambaye Mtume Muhammad ni mwenye kutoa vinywaji vya hadithi na ufunuo wa Quran tukufu. Mshairi mwingine naye akasema katika ya Kiingereza akasema, "Behold to the Allah and his messenger, father and mother, you must respect them. And fifth is your husband, it has been always repeated. And the day of the doomsday, the will will be granted to your parents. If he says to hell, there you shall be sent. Behold to the Allah and his messenger, tamassaku billahi wa bisunnati rasuli." Shikamaneni na Qur'ani na kitabu cha Mwenyezi Mungu na mtume wake. Father and mother, you must respect them. Baba na mama wanatakiwa waheshimu. Anasema father and mother, you must respect them. And fifth is your husband, it has been always repeated. Na tano ni mumewe. Hii imekuwa ikirudia rudia. Nakumbuka, and remember the day of the doomsday, siku ya kiyama, the will be granted to your parents. Amri itakuwa ni yenye kupewa kwa wazazi wawili. If they say to hell, wakikwambia kwamba motoni, there you shall be sent, basi uko motoni utakuwa wewe ni mwenye kutumilizwa. Now Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, njia nyingine ya ufundishaji wake ilikuwa ni ya practical learning methods. Alikuwa akifundisha watu katika fi'li, yani mtu anamuona anafanya kitendo kisha anawaambia masahaba wafanye. Kwa mfano katika hadithi anayosema, "Sallu kama raaitumuni usalli", swalini kama mnavyoniona mimi nikiswali. Alipanda juu ya membar kama tebo kubwa sana, akawa akiswali na masahaba wakawa wakimwangalia. Kwa nini anatumia? Watu wa psychology wanasema methodi hii inasaidia kufanya short term memory kuwa long term memory. Katika kumbukumbu, in psychology, katika topic ya memory wanasema there are two types of memory: short term memory and long term memory. Short term memory, kumbukumbu ya muda mfupi, ni kuanzia dakika 5 mpaka 10. Wanasema ikikaa sana nataka mpaka 30, lakini 5, 10 mtu anakuwa amesahau kile kitu, ama dakika 30 kinapotea. Lakini wanasema long term memory ni ile ambayo inakaa hata mtu tukiwa udogoni unakumbuka. That is called long term memory, kumbukumbu ya muda mrefu. Mtume Muhammad always alikuwa akitumia vivid example, mfano ambao unaonekana kufanya watu wasisahau ile kitu anachokifundisha. Kwa hiyo ina maana mtu akikaa namna hii anasema, nakumbuka Mtume siku zile katika swala ya dhuhuri aliswali namna hii, hawezi kusahau. Kwa hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya kuonesha kwamba Mtume swalla salam alikuwa akifanya hivyo. Education ya Mtume ilikuwa ni gradual process. Mtume swalla salam alikuwa akifundisha kwa material kutoa kidogo kidogo, and systemic approach, na system ilikuwa nzuri sana. Kwa Muadh ibn Jabal, Mtume swalla salam alipomtuma Yemen, alimwambia kule utakutana na Mayahudi, watu ambao ukienda kule walinganie katika shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, fa in ata'u an dhalik, wakikutii kwa hilo nenda nguzo ya pili, kusimamisha swala. Wakikutii kwa hilo nenda katika somo Ramadhan. Wakikutii kwa hilo nenda katika haji, mpaka mwisho. Kwa hiyo hii katika watu wa education wanasema content delivering, yani mtu unavyofundisha vipi unaitengeneza lesson yako, vipi unatoa lesson yako katika scheme of work na lesson plan, ile una plan maneno yako ya kufundisha unayatoaje. Mtume swalla salam alimwambia usivuke shahada mpaka wameielewa shahada, tauhidi hiyo vizuri, na wamekutii kwa hilo. Wakikutii kwa hilo, nenda step ya pili. Ina maana kama objectives ya lesson ya shahada haijafikiwa, huna haki ya kwenda lesson lingine. Na hivyo ndo walimu wanatufundisha mashuleni wakisema usiende topic ya pili kama topic ya kwanza haijaelewa, una review the previous lesson, lazima urudie masomo yaliyopita. Pia Mtume swalla salam katika methodi yake ya kufundisha alikuwa anatumia choosing suitable good timing, akitafuta muda ambao ulikuwa muafaka sana ya kufundisha watu. Kwa mfano, baada ya sala asubuhi watu wameshatoka katika kusali, Ile ndio muda alikuwa akitoa mawaidha, na alikuwa akichunga sana muda kuangalia watu kama wamechoka. Akiona wamechoka huwa anabadilisha. Na vile vile Mtume swalla salam akawa akitumia kitu wanaita giving preference to priorities, akiipa afdhaliyat, ai shay'in takunu afdal, kitu gani kitakuwa cha mwanzo na kipi kiwe ni cha mwisho. Na alikuwa haanzi mambo ambayo yasiokuwa ya kimsingi mwanzo, wala hakuwa akianza mambo ambayo ni mazito mwanzo. Anaanza mambo yalikuwa kimepesi mwanzo na mambo ambayo ni ya muhimu. Emergency case alikuwa akizifanya zinakuwa mwanzo. Vile vile alikuwa akitumia approach ama njia ya kufanya kuexplain points by citing suitable example. Alikuwa akielezea point kwa kuonyesha mifano ambayo inaendana na ile point. Yaani anagusa nukta fulani kisha anatoa mfano. Akatoa mfano akasema mfano wa mtu mwema. The example of the good companion, the bad companion is that of a blacksmith and the seller of the perfume. Sells misk. A person, mtu anauza hii perfume misk, hii marashi, na mtu ambaye anachoma vyuma. Sasa wewe kuwa na rafiki mzuri ni kama unakuwa na rafiki na mtu ambaye anauza marashi. Ukiwa una urafiki na mtu anauza marashi, harufu ya marashi itakuingia, utaathirika na ile harufu. Na mtu mbaya mfano wake ni sawa na yule blacksmith, mtu anachoma chuma. Sikiliza ile chuma inavyochomwa, ile carbon monoxide inayotoka pale, ile harufu mbaya ndio ikuingie wewe. Basi harufu hiyo mbaya, hasemi kuchoma chuma ni dhambi ama ni mbaya, anasema ile harufu hiyo ya chuma ifananishe na huyo mtu mbaya. Kwa hiyo angalia mfano alivyofananisha, amefanya parable similes ya hatari, amefanya kwamba mtu ambaye ni mwema ukitembea naye ni kama unatembea na mtu ambaye muuza marashi, na mwingine ni kama vile muhunzi wa vyuma. Pia vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa karakta nyingine kubwa sana, tabia nyingine kubwa sana alikuwa akiwa naye ni ya fatherly education. Alikuwa katika kufundisha kwake alikuwa anafundisha kama baba, yani baba ndo alikuwa akifundisha, na yeye mwenyewe anasema I'm holding the rank of a father who is teaching you. Mimi nawaticha na wafundisheni nyinyi kama ni baba ambaye anawafundisha nyinyi na si mtu mwingine. Kwa hiyo hiyo ndiyo explanation ya Mtume na maelezo yake. Pia Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akitumia approach ya kuuliza masahaba swali. Yaani haanzi tu na kufundisha, anakuja leo anawauliza hal ta'lamuna manil muflis, je, mnamjua nani muflis? Wanasema muflis ni yule ambaye hana dirham wala fedha, yule mtu ameishiwa, hana dirham wala hana fedha. Tunasema la, muflis ni yule anakuja yaumul kiyama, anakuja na thawabu zilikuwa nyingi sana, lakini akala mala hadha wa shatama hadha wakatala hadha, amepigana na huyu, amechukua mali ya huyu, amefanya, amemsengenya huyu. Zinachukuliwa hasanati zake zinapewa wale watu waliofanyia ubaya, na hali ya mwisho anakuwa ni muflis. Sasa hakuja na kusema leo nataka kuwafundisheni ni nani fakiri. Angeweza kutumia hiyo approach, direct approach, lakini alikuja akasema, je, mnamjua ni nani muflis? Kwa nini anatumia issue ya question, rhetoric question? Anatumia question kwa sababu hawa watu wana idea nyingine kuhusiana muflis ni nani, anajua hilo, na yeye anataka kufundisha idea nyingine ya muflis ni nani. Kwa hiyo lazima waulize ili watu watoe katika vifua vyao ile elimu walikuwa wakijua wao muflis ni nani kwa elimu yao, kisha anawasahihisha. Vile vile amewauliza siku moja masahaba, akawauliza mnamjua ni nani tajiri ama mnamjua ni nani alghina? Naomba tupate mapumziko mafupi. Baada ya mapumziko mafupi tutaendelea insha Allah na mawaidha yetu haya.
وصف النبي المصطفى بحر السماحة والصفاء. وصف النبي المصطفى